Sema akawazungumza vijana, na mimi narudia kwa vijana. Vijana, amani ni kitu muhimu sana. Hatuwezi kukaa hapa bila amani, huwezi kufanya lolote bila amani. Kwa hiyo tumuombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie amani katika nchi yetu. Nataka tuwe mfano, mwezi mmoja uliopita, baada ya amani kuwa imepotea, tukaambiwa tusitoke ndani. Tukakaa ndani siku 4 sijui 5. Vidume wote, wajanja wote wa mjini hawakuonekana kwa sababu amani ilipotea. Wajanja wote, mitume wote wa Dar es Salaam walikwenda ndani na wengine wakawakimbia waumini wao kwa sababu amani imeondoka. Tumwombe Allah Subhanahu wa Ta'ala ajalie amani katika nchi yetu. Kwa nini aliletwa mtume? Mtume aliletwa wa mwisho kuja kutuokoa sisi. Kwa nini aliletwa akiwa na miaka 40? Kwa sababu ukimsoma mtume maana yake ukiwa na miaka 40 usikate tamaa, uendelee kusoma. Kwa nini mtume alikuwa Mwarabu? Kwa sababu ndiyo lugha aliyoichagua Allah Subhanahu wa Ta'ala kumpa Qur'ani bwana mtume ili aweze kuzungumza na sisi. Kwa hiyo mtume aliyekuja kwetu ni mtume aliyekuwa Mwarabu, anaitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kakutwa siku moja na Jibril, akaambiwa ikra, akasema, akaambiwa soma. Mtume akasema nisome nini? Akaambiwa soma. Akasema sijui kusoma, akaambiwa soma. Ndio maana dunia nzima inamjadili Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na sisi tuko hapa kwa ajili ya Bwana Mtume, Mtume ambaye siku ya Kiyama atasimama kutuombea, lakini hawezi kuwaombea watu walikuwa na beti, hawezi kuwaombea watu waliokuwa wakimuasi yeye Mola wake, hawezi kumwombea mtu aliyekuwa akila riba. Yaani mtume akataze riba, alafu wewe umeifanya riba, alafu asimame kukuombea, uongo. Hapo hata inshallah haingii. Yaani ile mtume kusema atatuombea siku ya Kiyama wakati unafanya madhambi, inshallah haifanyi kazi. Inshallah inafanya kazi baada ya kuyakubali matendo aliyekuja nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karne ya 8, Abasi hii una ndo namalizia mimi. Abasi lazima nikupe vitu. Yaani Sheikh Abasi ana vitu, mi sina, na mimi nina vitu, ye hana. Sasa chukua hiki kimoja na kupa Abasi, hiki una, sio Abasi tu, nyinyi wote hamna. Karne ya 8 mtume alivyoambiwa asimame au tangaze Uislamu, miaka haikuhesabiwa. Hii miaka 2026, hii ni miaka ya miaka hii kabla ya mtume kuwepo. Hii inakuwa before Christ au Anno Domini. Mtume alivyohama Maka kwenda Madina, ndiyo miaka ikaanza kuhesabiwa ya Kiislamu, inaitwa Hijria, kuhama. Na mpaka sasa tuna mwaka 1447. Hii 2026 mnajua nyinyi, lakini Allah anajua miaka yake ni 1447. Allah ndio anajua miaka yake. Sasa 2026 mtahesabu nyinyi. Allah anajua 1447. Nilikuwa mji mmoja kutoka Salt River Cape Town na kwenda mji mmoja unaitwa Wynberg. Nimeswali Ijumaa, shekhe anasema jana tumeingia mwaka 1447 Hijria toka alivyohama Mtume.
Kutoka Maka kwenda Madina kwa tuna mwaka 1447. Akili yangu ikaja sasa na mahesabu, nikasema ngoja nimuone imamu anamalizia wapi. Imamu akasema hivi, ukisoma katika surati Sijda, imamu anasema, Allah anasema akhera siku moja kwake ni sawa na miaka 1000. Nikaidaka ile katika surati Sijda, nikafungua katika kitabu cha The Old Testament au New Testament, waraka wa Petro 2:17 inasema hivi: wapenzi, kwa Mungu siku moja ni sawa na miaka 1000. Nikakompea, vikakubaliana kwenye surati Sijda na katika Bible kwamba kwa Allah siku moja ni miaka 1000. Nikavuta miaka 1447, ndio mtume ameshaondoka, tuna mwaka 1447. Abasi, piga mahesabu, ukiichukua miaka hii ukiipeleka akhera, maana yake mtume toka kaondoka ana siku moja nusu bado, kwa sababu bado miaka 53 ifike 1500. Manake toka ameondoka mtume duniani, ukipeleka mahesabu ya akhera, mtume ana siku moja tu. Kwa hiyo tuchukue miaka yenu 2026 tuipeleke akhera, manake duniani tuna siku mbili tu.
Sallu ala nabi.
Allahumma salli wa sallim alayhi. Kwa hiyo mkusanyiko huu ni mkusanyiko wa neema, mkusanyiko wa kukumbuka mazazi ya kuzaliwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Shabas, wallahi mimi nimeshukuru kunipa dakika hizi kwa ajili nafasi yangu lazima niheshimiwe, kwa sababu nimefanya kazi kubwa na wewe unajua. Hapa Sheikh Abbas tulikuwa nikifanya muadhara, unakumbuka? Nilikuwa nikifanya muadhara, unajua nilikuwa na nani? Sikiza nikutajie sasa. Kiwanja hiki nilikuwa na marehemu Riko, kiwanja hiki nilikuwa na marehemu Yahaya, kiwanja hiki nilikuwa na marehemu Imani Petro, kiwanja hiki nilikuwa na marehemu Muingo, kiwanja hiki aliwahi kuja marehemu Obari Bashiri, kiwanja hiki akaja marehemu Muhingo, kiwanja hiki akaja marehemu nani huyu Mkagile, kiwanja hiki akaja marehemu babake Sharifu, kiwanja hiki akaja marehemu mamake Sharifu, kiwanja hiki akaja kakake Sharifu. Wale wote nilienda nao Kongo, nimebaki mimi peke yangu. Kama nilivyosema, safari iko pale pale, innaka mayitun wa innahu mayitun. Alafu kufa kusubiri mpaka uumwe, muda tu kufika. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.